So Kamene Goro, this is how you come out now. Sio Kamene Goro, hivi ndio, hii ndio move sasa ya kujitokeza. This is how you were. For real. Hivi ndio Kamene Goro alikuwa mtu wangu. Huwezi sema kitu wenye huja ukifanya. Huwezi advise mtu kitu wewe mwenyewe huja experience. That is how I think about it. That is how I see situations. So for the past few 24 hours, days, whatever, Kamene Goro amekuwa akitrend for the wrong reasons. Ana advise msichana, not even msichana, wasichana to date multiple men at the same time. Just think about it. How far have we fallen? How far have we fallen? Na si ati naongea because I know too much, Zizi, but come on, we should observe. Just think about this. Your 12-year-old daughter. You're probably wengi wenu wenye mnaniangalia, you have kids, right? They might be not that old. 12 years inaweza kuwa ni ndefu sana. Just think about your 8-year-old daughter, 7, 5. Siku moja akuje tu aingie kwa internet asikie story kama hiyo. Anaambiwa, "Baby girl, you should date Jemo, Kevo, Joe, Wesley, who else? Brian, all these men at the same time in order for you to experience, in order for you to know what is your taste." Just think about it. Fikiria msichana wako asikie vitu kama hizo, alafu aviweke akilini because they will. She will. Anaangalia Kamene Goro kama role model. I want to be her. Hujasikia mtoto akisema nataka kuwa journalist kama nani? Swalum Mdoe. Hujasikia mtoto akisema nataka kuwa journalist kama huyu Demu Rashid Abdalla, Lulu Hassan. Hujasikia? Yeah, so these are the people that our children are watching to be their role models. So mtoto akijump on the internet, TikTok, most probably she's on TikTok daily. So akija kwa TikTok akisikia story kama hiyo anasema, "Ah, so this is the secret." Anakuwa anajito, yeah, anatoka kwa soko sasa very serious. Anaanza kugawa, anapea huyu Jonte, labda Jonte ataigusa probably. Jemo labda ataiangalia tu alembe, amuogope. But akienda kwa Kevo pale, Kevo pia atagusa. So those are two people already. Those are two body counts. Akienda kwa Wesley, probably Wesley ataidon. Those are three. So just imagine the chain keeps on going up. How far have we fallen, fellas? I swear. Na iko kwa national radio, tunaongea live. So reverse your role, uweke mwanaume hapo, aambie boy child to date multiple women at the same time for them to experience. Si tuna fight for equality, right? Si nyinyi mademu mnataka equality? Okay, let us put this stuff equal measures. So wekeni mwanaume hapo aseme the same thing that Kamene Goro amesema and watch what happens. Huyo jamaa atakuwa fired in the next few hours akitoka tu kwa hiyo show. Hata labda hata maliza hiyo show. Atakwambia acha niende kwa break kidogo, na akienda kwa break hivyo amefutwa kazi. And okay, you should go and rest, fella, we shall call. Na hivyo ndio story yake imeenda. Yeah, just think about it. So such why are we listening to people like Kamene Goro at this time and era? Look where I am right now, in the forest, in the midst of yeah, bushes and whatever. Mbona tunasikiza watu kama Kamene Goro these stupid advices in this era 2025? Sasa tunafaa tu tuna fight regime. We should be holding hands, men and women, fighting this Ruto government. We should advise our women to go out there, run for seats. We should advise our young children to do content creation. How do I look, by the way? Naongea vitu mingi sana nonsense. But listen, I don't want to get out of topic. Mbona tusiadvise mademu wetu wako positive, like date a, stick with that young. Mbona tusiseme tu mademu, okay, stick with this dude, you like him, she likes you. No, he likes you, you like him. Mbona usistick na yeye? Tuna examples ya watu wenye wamestick na their childhood partners mpaka sasa hivi. Mtu wangu. My parents have been together for over 30 years. I know your parents have been together for almost 40 years. So mbona tusiadvise wa look up to their parents, lakini tuna advise they come up and be hoes in this time and age, man. Come on, we should, hey, we are fucked up as a race of people. We are messed up. I swear, we are messed up. Sasa mademu akisikia story kama hiyo, si Kubaya sana hii. Marriages will be, that's why you see there's a lot of divorces out here. Na si ati mimi nimeoa ama sijaoa, but you just observe. Observe tu mtu wangu. Separation iko juu sana. Baby mamas, single parenthood, children raised from yeah, all this bad stuff happening to our children. Na hawa watoto wenye wanakuwa ndio hawa watoto wenye wanakuwa sasa ndio wanaambiwa wa date multiple partners. Yeah, I see. I see a lot of HIV AIDS. I see a lot of STIs. I see a lot of fatherless babies out here. I see a lot of bad stuff out here, I swear. I swear. Mi nilikuwa natarajia NRG Radio, Energy Radio. Sijui ni channel gani, mimi sijaisikiza mimi. Nilikuwa natarajia utoe huyu mdem mara moja. Wamtoe mara moja. What are you talking about on the radio? Una advise madem, alafu anakuja anakama out anasema, ah, sikuwa nimesema mlale na nyinyi, mlale na wao. Nilikuwa nimesema tu mdate. What? So atakuniambia dem akichill na Kevo kwa keja, Kevo, okay, probably Kevo atashika. But remember kuna maboy wengine watatu nje. So akitoka kwa Kevo aende kwa Jemo, Jemo pia atashika. Akitoka kwa Jemo aende kwa Jonte, Jonte atashika. Man, come on now, we are not stupid. We are not stupid. What advice are we telling our women? Advice gani tunaambia mademu? Tunafaa tu tunabonga sasa, tunaambia mademu, okay, you should try and get your credit score up. Acha niache kuongea ni kama najua sana, but you understand what I'm talking about. Tunafaa tuseme tu vitu vya maana. Tuache kupraise wholeness kwa hii nation. Just think about it. Yaani umekaa tu unafikiria tu kudinyana full time. Kamene Goro, you should do better. You should do better. Now, no, same scenario will happen kwa Shaffie Weru. Ni vile Shaffie Weru alisema kitu positive sana, aliambia mademu muache kugawa gawa, muache kupelekwa, hey, muache kuwa rahisi mademu. Just think about it, bro. Alisema kitu positive sana, mademu muache kuwa rahisi, na akafutwa kazi. But Kamene Goro is saying mademu kuwa rahisi. That's basically what she's saying. Mademu mkuwe rahisi, mpeane kitu, mu explore ili mu, because how will you explore without giving it to them? Remember you have 3 boyfriends, right? They all demand it. So hiyo ni 3 body counts. Au mki break up na hao unaongeza wengine watatu. So those are will become 6. So kila season is 4 months. So to nowadays relationships zinaenda tu kama 4 months, 5 months. So after a year, year ikiisha uko na body count kama 16. Uko na body count kama 16. So mwaka mwingine pia uko na body count kama 10. So after 5 years we'll be having like 50 body counts. So we are advising our children, by the time they're getting married, right? Because Kamene Goro amesema at your peak 22, 23, 24 mwe mna date multiple partners. Because by the time, by the time they are getting married, they will be having like 50 body counts. So that is what, yeah, okay, I see. That is what you are telling our women, our children to have. Okay. And you're proud of it. Uko loud vibaya sana kwa radio. Wewe ni mwajiriwa. Wewe ni mwajiriwa mtu wangu. Live. Unasema vitu kama hizo. I'm very sick. I'm sick and tired. I'm sick and tired. So you're advising us to men to be hoes because sisi hatuwezi settle na demu mwenye tunajua kuna deal na Jemo na hawa wanaume wote. Hatuwezi settle na yeye. So what we are going to do is hit and move. I say no mercy, no. See, you can't save her. Huwezi muokoa mtu wangu, ni yeye mwenyewe ajiokoe. I'm very serious about this stuff. We have fallen, yeah, we are messed up. I swear. So mimi niache kuongea mengi, but you just think about that situation. Just think about it and you tell me. Wewe angalia tu. Wewe angalia. You are a grown man now, just think for yourself and see if she has a point or these are just nonsense. You just watch.